Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Ni kusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tupo na ushuhuda kutoka kwa aliyekuwa mshiriki wa kanisa la Mchungaji Kenzo Atsushi. Mimi ni mshiriki wa zamani wa kanisa la Mchungaji Kenzo Atsushi. Nitazungumza juu ya kuondoka kwangu kutoka kwa njia ya Yesu na upatanisho wangu. Kwa ombi la Mchungaji Robert, nitakuwa nikizungumza kuhusu ushuhuda wangu. Alinitumia barua pepe ili niweze kuripoti uzoefu wangu. Sikusanyiki kanisani kwake kwa sababu yuko nchi nyingine. Dada yangu Kimbley ambaye pia amekengeuka atakuwa akizungumzia uzoefu wake katika halfa nyingine. Siku moja katika moja ya misheni yake nilimwona mwanamume mwenye nywele za bluu, ndiyo, katika nyumba ya mchungaji. Na mtu huyu alitoweka mbele ya macho yangu. Baada ya hapo nilianza kumwamini Mchungaji Kenzo, na ilikuwa tangu siku hiyo kwamba nilianza kukusanyika katika kanisa lake. Tulifanya maombi ya siku 40 pale mlimani, kisha nikaenda shule. Na wakati nipo shule nilipita karibu na vijana, na vijana hao walianguka na mapepo kutokana na nguvu niliyokuwa nayo ya kiroho. Niliwafukuza wale mapepo na kuwanyanyua vijana wale kutoka chini. Nilipata kufanya mission pamoja naye pamoja na ndugu wengine. Ilikuwa mission kwa Afrika. Nilienda nao, lakini niliugua na ikabidi nirudi. Sikuwa tayari kukabiliana na misheni hiyo na nilirudi na baadhi ya wamishonari. Mimi na kundi la wamishonari tulipigwa na mishale ya giza. Kanisa la mchungaji lilikuwa la kawaida sana, ila utofauti wake pekee ulikuwa ni kwenye ishara na nguvu zisizo za kawaida na maajabu yaliyokuwa yakitendeka huko. Ilikuwa ni huduma hai na isiyo ya kawaida. Hapo ndio nilisimama imara katika njia ya Bwana Yesu Kristo. Mchungaji Kenzo alipokufa, sikusimama katika njia ya Bwana Yesu. Niliumizwa na kudhalilishwa na uongozi mpya. Walichukua nafasi ambayo mchungaji alinipa kwa sababu sikukubaliana na ubunifu wao. Ukweli ulibadilishwa kwa pesa. Nilihama mji na kuacha kukusanyika katika kanisa hilo. Mtoto wa Kenzo ameondoka na sikumwona tena. Tayari nilikuwa na shahada ya chuo kikuu na nilifanya kazi kwa bidii katika maisha yangu ya kifedha. Nilipata kazi ya ndoto zangu. Utupu ulitawala roho yangu. Tamaa ya kufanya utume ilikuwa kubwa, lakini kazi hiyo ilinifanya nifike kanisani usiku sana. Siku zote nilikuwa nikifanya kazi wakati wa ibada za kanisa. Nilijihusisha na mambo ya duniani na nikaacha kwenda kanisani na nikaacha kuhubiri. Sasa nilikuwa na mshahara mkubwa na nilijitolea kwa taaluma mpya. Sauti ya wito ilikuwa kubwa zaidi maishani mwangu. Niliacha kazi, lakini bosi wangu alinipandishia mshahara ili kunizuia. Nilijua huu ulikuwa ni mkakati wa kishetani wa kunizuia nisifanye utume. Nilikataa mshahara na nikafukuzwa kazi. Nilipofika nyumbani, nilifanya upatanisho na Bwana Yesu Kristo. Pepo lilinitokea kwa hasira na kuninyoshea kidole. Na kutoka kwa kidole chake mkuki mweusi ulipiga kifua changu kushoto. Sikuwa nimevaa silaha za Mungu, kwani sikuwa nimeomba na kutakaswa kwa muda mrefu. Nilisikia maumivu makali kifuani mwangu na yule pepo akanicheka. Mshale alionipiga uliufanya moyo wangu kusimama. Macho yangu yakawa giza. Nilipoamka tayari nilikuwa kuzimu. Sikuwa nimewahi kunyakuliwa hapo awali. Ilikuwa ni unyakuo wangu wa kwanza. Nilichanganyikiwa kwa sababu nilijikuta niko kuzimu, ingawa nimepatanishwa na Mungu. Swali langu lilikuwa kama Bwana Mungu alikuwa amenisamehe mpaka malaika wa Bwana aliponijia kwa ajili ya kunipumzishia nafsi yangu. Nilidhani ningepotea milele. Wakristo kuzimu. Malaika na mimi tulipita juu ya nyoka wa kishetani ili kuvuka bonde hilo la kutisha. Nilifika kwenye bonde ambalo lilikuwa na Wakristo pekee. Nilijua ndugu wengi kuzimu ambao walikuwa wamekufa miaka 20 iliyopita. Walikuwa washiriki wa kanisa la Mchungaji Kenzo. Bila kuamini, nilimuuliza malaika kwa sababu kulikuwa na watu wengi katika kanisa waliokuwa wamefundishwa na neno takatifu mahali hapo. Malaika akasema, hawakufanya utakaso. Mchungaji alipofundisha hata waliamini neno, lakini hawakuzingatia sana na hawakuenenda katika kweli. Malaika alinionyesha kundi lingine la watu ambao pia walikusanyika pamoja na mchungaji Kenzo. Walipokufa, kanisa zima liliamini kuwa wameokoka na lilimuuliza yule malaika kwa mshangao mkubwa, maana walikuwa mahali hapo. Malaika alisema, hawakuamini kamwe mafundisho ya mchungaji wao na kusema kwamba kila kitu kilikuwa ni kutia chumvi. Waliita mafundisho yake kuwa si ya kibiblia. Kamwe hawakutaka kuenenda katika utakatifu. Kama walikuwa na shaka nyingi ni kwa sababu hawakumwomba jibu kutoka kwa Mungu. Ikiwa wangemwomba Bwana Yesu, angedhihirisha na kuthibitisha. Malaika alinionyesha vijana watatu kuzimu ambao pia walikusanyika pamoja nami. Vijana hawa walisimama dhidi ya huduma ya mchungaji Kenzo baada ya kupata uzoefu wake wa kwanza. Walimuita mzee kichaa, mwenye itikadi kali na aliyejawa na uongo, na bado walisema kuwa hiyo ndiyo athari ya dawa alizotumia. Waliasi dhidi ya mchungaji wao wenyewe na hawakuchukua mwaka mmoja, walifariki. Mashetani walitumia vijana hao kumtesa mchungaji. Walikuwa wakiwadhihaki na kusema hivi, sisi ndiyo tunaokutumia. Vijana hao waliteswa kikatili. Nilifikiri katika kanisa takatifu kila mtu ameokoka, lakini malaika alinithibitishia kwamba kuna magugu pia ndani ya makanisa haya ya utakatifu. Wao ndio tatizo na husababisha mgawanyiko ndani ya makanisa. Malaika alisema, angalia jinsi roho nyingi zimepotea kutoka katika kanisa la utakatifu. Sasa tazama upande wako wa kushoto. Nilitazama na kuona mamilioni ya watu wakishuka juu chini kutoka kwenye jabali kubwa. Malaika akasema, hawa wote ni Wakristo wa makanisa. Walitembea kwenye malango mapana. Ona kwamba idadi ya wale waliopotea katika makanisa bila mafundisho ya kweli ni kubwa zaidi. Niliogopa na idadi kubwa ya roho ambazo zimepotea katika makanisa haya uongo. Kuna mamilioni na mamilioni ya roho zilizopotea. Hailinganishwi na roho zilizopotea katika makanisa yanayofundisha ukweli. Idadi ya watu waliopotea katika makanisa ya mafundisho ni wachache. Ni wale tu ambao hawakutaka kuishi Injili licha ya kusikia neno la Mungu lililohubiriwa kwao bila mafanikio. Hakuna visingizio kwa sababu wamesikia kweli. Makanisa yasiyo na mafundisho ya Mungu yanapeleka roho zote kuzimu na kuna mamilioni yao. Niliona umati wa watu kuzimu ambao wamesikia au kusoma ushuhuda wa kuzimu na mbinguni. Hawakuhesabiwa kuwa hawana hatia kwa sababu wanajua uhalisia wa kiroho. Nikamuuliza malaika maana yake nini? Malaika akasema, wale wote walio katika sehemu hiyo tu ya kuzimu wamesikia ushuhuda wa kunyakuliwa kwa roho. Kundi moja liliamini lakini halikujaribu kumkaribia Mungu na kifo kikawameza. Wengi wao ni watu wasioamini na wanatilia shaka uzoefu huo. Malaika alinionyesha umati mwingine wa watu ambao walikuwa wamesikia ushuhuda wa kunyakuliwa kwa mchungaji Kenzo na bado hawakuokoka. Niliona watu kuzimu kwa kumkufuru Roho Mtakatifu aliyemtumia mchungaji Kenzo. Walisema kwamba alikuwa anafanya miujiza kwa njia ya pepo. Hivyo wakamchukiza Roho Mtakatifu wa Mungu aliyetenda kazi ndani yake. Malaika akasema, ushuhuda hautoshi kuziokoa roho za watu, bali roho mbovu za uovu wakiweka mbegu ya ukafiri ili wasiamini, na hivyo mbegu ikapandwa na kuondolewa katika maisha yao. Niliona kuzimu jeshi la pepo la silaha. Mashetani hawa ni wale wa vita vya kiroho ambao kazi yao ni kufanya vita na makanisa. Na kutoka kuzimu niliona kanisa ambalo lilipinga mapepo haya. Kutaniko hili lote ambalo lilimpa changamoto kiroho halikuwa na silaha za Mungu za kupigana. Malaika alinionyesha walikuwa uchi na hawajavaa katika ulimwengu wa kiroho. Walidhihirisha aibu yao kwa pepo na hawakuwa na hali ya kiroho kwa ajili ya mapambano dhidi ya viumbe hivyo. Malaika alinionyesha makanisa matatu yaliyo safi katika mji wangu. Mashetani walikuwa wamezunguka makanisa haya wakitaka kuharibu injili yao.
Kisha nikaona kanisa dogo na mapepo watatu walitaka kuingia ndani, lakini hawakuweza kupata chochote kibaya ndani ya kanisa, hivyo kupata kiingilio cha kisheria. Moja ya mapepo haya ni ile ya mafanikio na nyingine ya ubatili, pamoja na ya tatu ambayo ni baridi ya kiroho. Pepo hawa hawakuweza kupenyeza katika kanisa hili dogo. Malaika akasema, "Je, unajua mchungaji wa kanisa hili ni nani?" Nikasema sijui. Wakati huo mchungaji alikuwa katika vita vya kiroho na nilistaabishwa sana na mtu mkuu wa Mungu. Kanisa ambalo baba yake aliondoka lilichukua fursa ya kutokuwepo kwake na kueneza uvumi kwamba alikuwa amepotoka. Tayari alikuwa anaishi katika nchi nyingine, na shetani alipotumia vinywa vya Wakristo kumchafua mtumishi huyu wa Mungu, shetani aliwatuma Wakristo kadhaa kukusanyika kanisani, watu ambao walikuwa tayari kufanya kazi hiyo. Robert aliona mashambulizi ya kishetani na hawakubali washiriki hao. Washiriki hao walikuwa wamejaa sumu za mafundisho ya uongo, wakitaka kukusanyika pamoja naye na kujaribu kuwapotosha kondoo wakati mchungaji alipokuwa anasafiri katika misheni zake. Niliona jinsi Wakristo hao walivyokuwa wamepagawa na kujigeuza kuwa kondoo ili kuharibu huduma ya Robert. Shetani alimtuma mchungaji aliyeheshimiwa sana kwa Robert. Mtu huyu alisema vema kama mtu wa Mungu na makuhani. Angewapa watu pesa na hakuomba matoleo na kuwafanya watu waamini kwamba yeye si mmoja wa wachungaji wa ustawi. Mtu huyu hahitaji kuomba pesa, kwani shetani alimpa kila kitu katika agano. Yeye ni adui wa utakatifu wa mwili na alifurahi kuona wanawake wa kanisa lake wakipima miili yao ili kutamani. Mtu huyu alisindikizwa na pepo ubatili. Alitaka kuhubiri katika kanisa la Robert ili kuwashawishi watu wasifuate fundisho la utakatifu. Robert hakukubali mwaliko wake na mpango wa shetani ukaanguka chini. Shetani alimtuma mhubiri maarufu katika kanisa lake na alisindikizwa na pepo wa kupoa kiroho. Mhubiri huyo alisema, umaarufu wangu utavuta umati mkubwa wa watu kwenye makanisa lako na huduma yako itastawi. Mchungaji yote ambaye anapenda idadi ya watu angekubali pendekezo hili. Shetani alimtuma Mkristo tajiri ambaye ni mtaalamu wa theolojia ya mafanikio. Kando yake kulikuwa na pepo wa mafanikio. Mkristo huyu tajiri aliahidi kumpa zaka yake ya dola milioni na kulipa gharama zake zote za chakula na tiketi za ndege kwa ajili yake kufanya mission popote pale. Mchungaji yoyote mwenye tamaa kubwa angekubali pendekezo hilo, lakini Robert hakukubali toleo hilo. Malaika alipanda pamoja nami mbinguni na kunionyesha kitabu cha uzima, na jina la mchungaji Robert liliandikwa katika kitabu hicho kwa lugha nyingine. Jina lake jipya lilikuwa likiandikishwa alipofika. Nikamuuliza yule malaika, jina langu liko wapi? Malaika akasema, limefutwa kitabu hiki siku ile mlipoiacha njia ya uzima. Nilimsihi yule malaika asiliache jina langu lifutwe, kwa kuwa nimepatanishwa na Bwana Yesu Kristo. Malaika alinichukua kutoka mahali hapo akileta roho yangu kwenye mwili wangu, na niliporudi mwilini mwangu nilihisi mkono ukiingia kifuani mwangu ukivuta mwiba mkubwa. Niliona ikitoka ndani ya kifua changu na mkono mweupe ulikuwa ukiniponya. Nilipotazama juu kutoka kitandani kwangu, nilitambua kwamba ni malaika yule yule aliyekuwa pamoja nami kuzimu. Alisema, ulipigwa na mshale mbaya wa udhaifu. Nilikuwa dhaifu kiroho nilipopigwa, hivyo ndio iliyosababisha kifo changu, lakini sasa niko huru. Malaika alitoweka na nikaenda kulala. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu kanisa ambalo mchungaji Kenzo aliliacha kwa kifo chake. Kanisa lake limepoteza ushirika wa ukweli. Viongozi waliobaki walishindwa kushika mafundisho sawa. Si vizuri kuwa sehemu ya kanisa la mafundisho ikiwa huishi utakatifu unaohubiriwa. Mtu wa namna hii atakwenda jehanamu hata hivyo, kwa sababu Mungu hataki washiriki bali watendao kweli. Nilianza kuomba na ushirika wangu na Mungu ukazidi kuwa na nguvu. Bwana Yesu alinionyesha kundi la watu waliovaa mavazi meupe na nyuso zao ziking'aa. Sikumwona Bwana katika maono, lakini nilisikia sauti yake. Alikuwa akinionyesha maono tu.
Nikamuuliza Bwana, hao waliovaa nguo nyeupe ni nani? Bwana akasema, hao ndio manabii ambao hawakupiga magoti kwa Baali. Walikuwa tayari kwa vita vya kiroho. Hawa ni watu ambao wamesikia shuhuda za unyakuo na wamebadilisha maisha yao. Wengi katika hawa hawakujua watu walionyakuliwa ili wawe mashahidi wa jehanamu na mbinguni. Lakini ushuhuda wao ulipofikia masikioni mwao, maisha yao yalibadilika. Haya ndiyo matunda ninayoyapata. Atafufuka na mamlaka kubwa ya kiroho duniani. Tazama idadi ya mwanaume na mwanamke mwenye ujasiri wanaojiandaa kwa vita vya kiroho. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu ufisadi ulioingia katika kanisa la Mchungaji Kenzo baada ya kifo chake. Bwana Yesu alisema, msiwe na wasiwasi juu ya kanisa ambalo mteule wangu ameliacha duniani. Bado kuna mabaki yangu ambayo hata bila kusikia ukweli wangu wanaweka mafundisho matakatifu mioyoni mwao. Nitawachukua wengi wangu kutoka katika kanisa hilo na kuwafanya wachungaji na wamishonari wa makanisa mapya. Usijali, ninadhibiti maisha yao. Wasiwasi kuhusu huduma yako nitakazozindua kwa uharaka. Utakuwa mchungaji wa kanisa jipya litakalotokea. Jitayarishe kwamba hivi karibuni utalisha kundi. Baada ya kupokea ufunuo huu, nilisisimka. Eliya alipoenda mbinguni, Mungu aliinua karama ya Elisha. Biblia daima inaonyesha wazi juu ya manabii waliokufa na wengine kufufuliwa. Kazi ya Mungu haiwezi kusimama. Na wewe unayeomba unaweza kuwa nabii mwingine atakayeinuliwa na Mungu. Bwana akasema, nitatuma watumishi wangu kwa watu wengi wa Babeli ambako dhambi inatawala. Bwana Yesu atakabiliana na wakuu wa mapepo wanaotawala miji hii. Atapigana na dhambi na kuwakomboa wateule wake wanaoteswa na shetani mahali hapa. Katika maono haya, Bwana Yesu aliweka pete ya mamlaka kwenye kidole changu. Bwana alisema, utawaongoza watu ambao nitawaweka mikononi mwako ili kuwatayarisha kukutana nami. Bwana Yesu alionyesha kuhani aliyevaa mavazi ya kikuhani wakale sana wakati wa Musa. Nikamuuliza Bwana, je, hii ina maana gani? Bwana akasema, ninyi hamuelewi maono haya. Na wataka watu wangu katika mavazi matakatifu kwa saa 24 kwa siku, kwa sababu hamjui siku nitakayochukua roho zenu. Kama vile makuhani walivyovaa mavazi yao matakatifu ili kuingia kwenye hema, ninataka watu wangu waje wakiwa wamevaa mavazi matakatifu kwa ajili ya nyumba yangu. Sitaki waje wamevaa nguo za kuvutia kuniabudu. Je, ni wangapi wamefanya dhambi kwa macho ya tamaa mbaya kwa sababu ya mavazi haya yasiyo matakatifu? Miili mitakatifu imeharibika katika mavazi haya ya kimwili, na nyumba yangu imetiwa unajisi kwa dhambi za uchi. Wanawake hawa wamekuwa vikwazo na kusababisha tamaa za mwili katika mioyo yao. Bwana akasema, nyumbani mwa watumishi wangu mna machukizo. Bwana alinionyesha CD, TV, picha na mabango ya waimbaji ambao si wa Kristo. Wengine walikuwa na picha za waimbaji iliyogongwa kwenye shati. Watumishi wa Mungu waliweka mavazi ya kidunia kama kaptura, blouse ndogo, nguo za kata mikono, suruali za kubana. Pia niliona bidhaa ya duka yenye kuvutia ndani ya kabati la nguo. Bwana akasema, waambie waondoe yote yanayovutia dhambi na kuyatupilia mbali. Machukizo yaliyomo ndani ya nyumba zao yakileta laana kwenye nyumba zao. Watu wa Mungu, je, Bwana Yesu alijichora na kuvaa pete? Alisema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Vikundi hivi vya Wakristo vilitembea kuelekea mji mzuri sana. Mashetani walijaribu kulizuia kanisa lisifike mahali wanapokwenda. Walitengeneza kizuizi kikubwa katika njia ya watakatifu kutoendelea kusonga mbele. Vikundi vya Wakristo vilianza kunena mistari ya neno la Mungu, na panga zikatoka vinywani mwao na kuwapiga hao pepo. Mashetani yalilazimishwa kumwacha mtu huyu afuate njia kuelekea mji huo mzuri. Lakini katika kundi hili kulikuwa na kijana katika mavazi yake machafu. Kijana huyu alishikwa na mapepo. Yule pepo kasema, msiingie katika mji huo, mfalme hatakubali katika vazi hili jinsi lilivyo. Yule kijana akasema, tumekushinda katika vita hii, tuna haki ya kuingia katika mji wa mfalme. Pepo akasema, Wamelishinda jeshi letu kwa neno litokalo katika vinywa vyao, isipokuwa ninyi, kwa kuwa mmekataliwa. Walishinda kwa kubadilisha fulana zao, wakatoa zile chafu na kuvaa zile safi. Walitii ombi la mfalme. Hukufuata sheria za ufalme, hukubadilisha nguo zako na hukuitii sheria kwa kuvunja utaratibu. Mavazi yako hayafai kuingia katika jiji hilo kuwa sehemu ya karamu ya mfalme. Watumishi wa mfalme hawatakuruhusu ingie ndani ya jumba la kifalme. Hujabadilisha mavazi yako kutoka kwa ulimwengu na hutaingia. Mfalme amekuacha mikononi mwetu. Niliona pale kijana alipolia kwa kutoweza kuingia katika mji wa mfalme akikaa nje ya karamu. Bwana Yesu alinifunulia maono akisema, wengi wataachwa atakaporudi. Bwana Yesu ameniambia kuhusu ndoa mbaya za Wakristo na waovu. Wale wasiomtumikia Mungu wanadhuru watu wanaowatumikia. Hawa huwavuta utumishi wa Mungu gizani. Bwana alinifunulia hawana subira na wanao waovu ili kukidhi tamaa zao za mwili. Hawaombei mwenzi sahihi na hawatarajii Mungu kujibu maombi hayo, na matokeo yake ni talaka ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu alinionyesha mwanamke aliyevaa vazi la harusi. Mwanamke huyo alitembea barabarani na kulikuwa na vizuizi vingi katika njia yake. Na nyuma kizuizi hiki kikubwa cha jiwe, mbwa mwitu mweusi alikuwa amejificha ili kummeza. Mwanamke huyo hakupita kwenye njia ya mawe na akachukua zamu kubwa. Mwanamke huyo alijua kwamba yule mjinga alikuwa akimgoja mafichoni ili amshambulie. Katika ufunuo huo, Bwana Yesu aliniambia kwamba kanisa linapaswa kuwa macho lisianguke katika makucha ya shetani. Bwana Yesu alinionyesha mashahidi wanaouawa katika nchi za Kiislamu. Bwana akaniambia, pepo anataka kulemaza kazi kwa kutumia watu hao wanaolichukulia neno la Mungu. Lakini damu ya ndugu hao haikumwagika bure. Vifo vyao havikuwa kushindwa kwao. Wako mbinguni, mahali ambapo damu yao ilimwagika ilifanya ardhi kuchipusha mti uliomea humo na kuzaa matunda. Mbegu walizoziweka watu hawa zilikuwa zikitunzwa kwa damu yao. Enzi ya mahali pale ilianguka, kwa maana Injili iliingia pale, na yule mkuu wa giza aliamuru mahali pale akadhoofika. Majeshi ya mapepo niliyoyaona mahali pale yalijaribu kuweka vizuizi ili Injili isiingie pale. Waliwatumia watu hao wenye kiu ya damu ambao waliwaua watumishi wa Mungu. Walikufa, lakini neno lililotoka vinywani mwao lilikuwa pale. Neno la Mungu haliwezi kufa, kwa kuwa ni la milele na linahakikisha uzima. Bwana alinionyesha wafia imani zaidi watamwaga damu yao na kufa katika mateso makubwa. Bwana aliniambia kwamba upepo utavuna ili kupima misingi ikiwa imejengwa juu ya mwamba au mchangani, ikiwa imejengwa juu ya kweli au katika mafundisho ya uongo. Watu wa Mungu, mizizi yenu mnaiweka wapi? Wamejijenga katika injili ya pesa na hawakubali majaribu ya jangwani kwa ukame wao. Upepo utathibitisha kwamba haya hayatoki kwa Bwana Yesu, akidhihirisha udhaifu wa nyufa zao. Bwana alinionyesha nyumba nyingi zilizojengwa, na kimbunga kikali sana kilipita kwenye nyumba na kung'oa misingi yake na kuharibu kila kitu na kuondoa kuta. Baadhi ya nyumba zilipinga upepo na kuendelea mahali pale. Uamsho ukatokea katika kundi dogo la waaminifu waliosalia. Watapita katikati ya tanuru na kulia, lakini watafufuliwa. Nataka kuleta mawaidha kwa watu wa Mungu. Majeshi ya anga ni ya kutisha na yanaangusha chini. Moto wa ajabu kutoka mbinguni hadi duniani. Sifanyi kufuru kwa sababu nina karama ya kupambanua roho. Asiyekuwa na karama hii anaweza kuangukia katika kufuru ikiwa Bwana Yesu hakumfunulia. Njia nyingine ya kupambanua roho ni kupitia maisha au mafundisho ya manabii wa uongo. Kinywa hunena yale. Ikiwa kwa ukamilifu moyoni, mtu hujulikana kwa matunda yake. Watu hawa wanastahili sadaka za Mungu kulingana na tamaa zao. Bwana Yesu alinionyesha watu watatu wenye tamaa. Watu hawa watatu waliitwa ili waonekane mbele za mfalme. Walipoingia kwenye nyumba, walisimama mbele ya mfalme. Mfalme alifungua kitabu cha kukunjwa kilichoandikwa na kuwahukumu wale watu watatu. Mfalme alikasirishwa na watu hao watatu na kuwaamuru mashujaa wa mahakama kuwapeleka kwenye vibanda. Watu hao watatu walikatwa vichwa.
Kijana mwingine alifika baadaye kujibu mashtaka. Kijana huyu aliyekuwa kwenye kesi hiyo, niliogopa kuhukumiwa kifo. Mfalme alinitazama na kunipa glasi ya mvinyo. Yule shujaa alisema, "Mfalme amepata kibali kwako, umempendeza Bwana." Katika maono haya ya glasi ya divai, ninaelewa kwamba ni harusi ya mwanakondoo. Nilikombolewa kutoka katika hukumu katika maono haya, lakini wale manabii watatu wa uongo waliangushwa na mfalme. Baada ya Bwana Yesu kunionyesha mambo haya, alisema, wakati watu wa siku hizi wanashangilia huduma za manabii wa uongo, wanafadhili mfumo mbovu wa kidini. Watumishi wangu wanateseka katika kazi yangu. Ikiwa falme hizi za kidini zimesimama, lawama iko kwa watu wanaofadhili makanisa haya. Manabii wa uongo hujenga paradiso zao duniani kwa matoleo na zaka, ili hali wale wanaochangia wanahitaji kuokoka nyakati za umasikini na uhitaji. Wakristo wengi hulipa tiketi za gharama kubwa kuwaona watu hawa mashuhuri wa kiinjilisti. Mafundisho yake ya kishetani yameingia hata katika makanisa matakatifu yanaolishika neno. Wameharibu ulimwengu. Bwana Yesu aliniambia kwamba kwa sababu ya watu hawa hata makanisa matakatifu yanaharibika kidogo kidogo. Bwana alinionyesha katika maono haya mapepo yakirusha unga mweusi machoni pa wachungaji na viungo vyote. Watu hawa wakiwa wamepofushwa walianza kuamini mahubiri ya manabii wa uongo. Wachungaji waliowahi kumtumikia Mungu walianza kuamini mahubiri ya uongo. Uelewa wa wachungaji ulipofushwa kupitia unga huo mweusi. Ni ukweli zipi walizoziamini hapo awali? Sasa waliacha kuamini. Yale yalikuwa mafundisho yenye uzima na utakatifu, sasa yalionekana kuwa ya kushika sheria ya kidini. Walianza kudharau neno la fidia na kuukana ulimwengu na kufanya dhambi kidogo. Katika ono hili walitokea Wakristo wawili waliojaribu kufungua macho ya wale wachungaji walioanguka. Wachungaji hao waliwahi kushikilia mafundisho yenye uzima. Sasa hawakutaka tena kuamini lile neno la bado, walidhihaki mafundisho ya utakatifu. Wachungaji hao walisema, mafundisho haya yalihubiriwa zamani, nyakati za sasa ni tofauti. Hiki ni kizazi kipya na tupo katika wakati wa sasa. Mafundisho yalibuniwa na kuendana na kizazi hiki. Wakristo wawili waliojaribu kutahadharisha kuhusu hatari hiyo walikuwa na huzuni. Ni Roho Mtakatifu aliyehuzunishwa ndani yao. Wale Wakristo wawili walijitenga na uwepo wa mchungaji hawa. Bwana akaniambia, haifai, maana akili zao zilitiwa giza kwa hila, ni vipofu na wanahitaji kuponya upofu wao. Bwana Yesu alinionyesha hukumu yao, ibada ya sanamu kwa pesa, nyumba, magari na mali yoyote itakuwa kikwazo kikubwa kwa wokovu. Kanisa linaloabudu mali limehukumiwa kuangamizwa. Kuna watu wengi wasioamini waliomo ndani ya kanisa. Katika maono hayo, upanga ulishuka kutoka mbinguni dhidi ya watu hao. Bwana aliniambia, kwa sababu ya mioyo inayopenda fedha na vitu vya kimwili, kutakuwa na ongezeko la matetemeko ya ardhi ili kuharibu miungu ya kimwili ambao watu wengi hushikilia. Kanisa ambalo liko katika dhambi na halitaki kuongoka litaanguka katika makucha ya shetani. Na wateule watakimbia kutoka kwenye mahekalu haya na kukusanyika ili kumwabudu Mungu katika sehemu nyingine. Bwana ameniambia kwamba ataleta matetemeko ya ardhi, tsunami, vimbunga kwa sababu ya manabii wa uongo. Maovu yao yamekwisha kumfikia Mungu. Watu wengi wasio na hatia watakufa kwa sababu ya majanga ya kimwili, na hii itatokea kwa sababu ya manabii wa uongo. Mungu atayasafisha makanisa yaliyokuwa yakimtii, lakini sasa yamejawa na manabii wasiotii wa uongo kwenye mimbari. Bwana alinionyesha katika maono matetemeko ya ardhi na tsunami, na kuua manabii wengi wa uongo pamoja na mamilioni ya watu wasio na hatia. Nyumba za manabii wa uongo ziliharibiwa na matetemeko ya ardhi. Walihukumiwa kwa sababu ya ufisadi wao. Mungu ataelekeza kidole chake kwenye pembe za dunia. Kila nchi ingepata matokeo kwa sababu ya dhambi. Matetemeko ya ardhi, magonjwa, njaa na vifo vingeongezeka ili kuharibu ulimwengu. Bwana Yesu ameniambia kwamba tayari anatayarisha bibi harusi wake na baraka za mwisho zitamiminwa kwa ajili ya waaminifu, huku adhabu itaanguka kwa maisha ya waasi. Bwana alinionyesha mkono mkubwa uliopima dunia kwa kamba.
Kutakuwa na ujenzi mpya wa mbingu mpya na dunia mpya, lakini sayari itaharibiwa. Siku ya hukumu ya waamuzi, wanasheria, wanasiasa, manabii wa uongo itafika, kwa kuwa waliunga mkono ukosefu wa haki duniani. Bwana Yesu alinionyesha wachapishaji wa vitabu vya kiinjilisti. Wachapishaji hao walitangaza neno la Mungu na kuwatajirisha wachapishaji. Wanauza neno la Mungu na pesa zote, sio kusaidia wahitaji. Wanamiliki na wanahubiri wainjilisti waliokuwa matajiri kila siku. Bwana alinionyesha jitu lenye vichwa kadhaa vilivyotoka chini kabisa ya dunia. Mnyama huyo alikwenda Italia na kuketi kwenye kiti cha enzi cha Vatican. Na kisha kiumbe huyu wa kutisha akabadilishwa sura na kuwa papa. Aliunganisha dini zote kupitia sheria mpya ya kiumeumene. Makanisa ambayo hayakubali na kukataa makubaliano haya yaliteswa, kwa sababu amri hiyo iliipa Vatican mamlaka. Baada ya maono haya, Bwana Yesu aliniambia nirudi katika mwili wangu. Nilirudi duniani na nilikuwa nyumbani kwangu. Nilisali kwa Mungu na kusema, Bwana, maono haya Vatican yanamaanisha nini? Bwana aliniambia, kanisa halitainuka kabla ya ishara hizo kutimizwa. Nataka kuliambia kanisa kwamba watumishi wa Mungu watamuona mpinga Kristo. Hii itakuwa ishara kuu ya kurudi kwa Yesu. Na wengi wakimuona mpinga Kristo wataamka katika maombi yao, na uamsho wa mwisho utakuwa juu ya wale waliochaguliwa ambao watanyakuliwa. Kanisa litapitia dhiki. Bwana akanijibu, mwanangu, baada ya mafunuo mengi kuhusu kanisa bado una shaka? Nilizungumza na wewe sana na bado hujaelewa. Baada ya ujumbe huu nilitafakari neno la Mungu. Baada ya mafunuo haya niliomba kwa Bwana ili kuona kwamba kutakuwa na unyakuo wa siri. Bwana alinionyesha maono ya mtini wa kijani kibichi, akasema, matunda hayajaiva. Ikiwa nilikuja kupata kanisa kabla ya wakati, sitakuwa na mavuno. Wengi watakuwa hawajui na hawataokolewa. Yanipasa kuwatayarisha watu kupitia ishara na unabii wa nyakati za mwisho. Kanisa la Mwenyezi Mungu, nilipokea ufunuo huu. Kanisa litakapoondolewa hakutakuwa na nafasi ya pili. Unasikia nafasi ya pili kwa wale mabikira waliolala ambao hawakuwa na mafuta. Je, umewahi kusikia kuhusu nafasi ya pili baada ya mafuriko? Milango ya safina ilipofungwa haikumfungukia mtu yoyote. Ikiwa hakutakuwa na wokovu baada ya kunyakuliwa, basi mashahidi ni akina nani? Wafia imani ambao watakufa sio watu baada ya kunyakuliwa, watakufa kabla ya kunyakuliwa. Ninataka kuweka wazi kuhusu namba 3 katika bustani ya Edeni. Wanaonekana viumbe watatu, Adamu, Hawa na Shetani. Nuhu alikuwa na wana watatu walioikalia nchi baada ya gharika. Ibrahimu alitembelewa na malaika watatu. Yusufu na Misri aliota ndoto tatu. Huko Misri kulikuwa na siku tatu za giza. Danieli aliomba mara tatu kwa siku. Kipindi cha pili kilikuwa cha tofauti na kipindi cha tatu ni cha neema. Bwana Yesu anapanda mbinguni na Roho Mtakatifu anashuka ili kuliwezesha kanisa. Na baada ya kipindi hichi cha tatu na cha mwisho hakutakuwa na wengine sawa. Wengine husema kwamba baada ya unyakuo kutakuwa na wengine. Kuna nyakati tatu tu za kiroho duniani. Kipindi cha patriaki ambako kilikuwa cha kwanza, Mungu Baba anadhihirisha kuwa mwanadamu, hekalu ya Roho Mtakatifu ambalo ni mwili wetu limegawanyika katika sehemu tatu: kichwa, shina na viungo. Na Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Mji mtakatifu una milango mitatu kila upande. Bwana Yesu alifufuka siku ya tatu baada ya kifo chake. Watatu walikuwa mamajusi waliomletea Bwana Yesu zawadi. Petro alimkana Kristo mara tatu. Watu watatu wakati wakigeuka sura, ambapo aligeuka Yesu, Musa na Eliya. Nabii Yona alikuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Mungu Baba alitenda katika kipindi cha kwanza, Mungu Mwana alitenda katika kipindi cha pili cha Mungu Roho Mtakatifu anatenda katika kipindi cha tatu hichi ambacho ndo kipindi tulichopo. Ukiona kipindi cha nne baada ya unyakuo, ni nani atakayetenda wakati huu? Baba, Mwana au Roho Mtakatifu? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walifanya kazi katika kila kipindi cha wakati. Na ikiwa una kipindi cha nne, moja ya tatu italazimika kufanya kazi kwa ajili ya zaidi kuliko mwingine. Ninasema hakutakuwa na kipindi cha nne.
Wanachofundisha leo ni kwamba kutakuwa na unyakuo wa siri kabla ya utimilifu wa neema na kwamba Roho Mtakatifu atachukuliwa kutoka duniani na wengi waliokufa kwa kutokumkana Yesu. Haipo, ni upuuzi. Roho Mtakatifu akichukuliwa kutoka duniani hakutakuwa na wokovu. Ikiwa ni yeye anayesadikisha dhambi na hukumu, ni nani angewasadikisha watu ikiwa angebakia katika ardhi? Ijapokuwa Roho Mtakatifu yupo duniani, watu hawafungui mioyo yao kwake ili aingie na kuendelea kuifanya mioyo yao kuwa migumu. Hebu fikiria ikiwa msaidizi ataondolewa ardhini. Je, mioyo migumu itageuzwaje? Kanisa la Kristo hakutakuwa na kipindi cha nne cha neema baada ya unyakuo. Neema ni mara ya tatu na ya mwisho kati ya zote. Na ikiwa mlango utafungwa, hautafunguliwa. Makanisa mengi hayakubaliani na hili na yameshikamana mapokeo ya makanisa hayo. Mtume Paulo naye aling'ang'ania mafundisho ya dini ya wakati wake Uyahudi hadi alipokutana na Bwana Yesu, na magamba ya macho yake yakaanguka. Kanisa la Mungu, barua inaua na haitoruhusu kuona ukweli wa kiroho wa mambo. Kanisa litapata dhiki kuu, lakini hii siyo sababu ya kukata tamaa. Bwana anaweza kukuita leo, kesho, wiki ijao au mwezi ujao, na utapaswa kuwa tayari kwa wakati anaouliza kwa ajili ya nafsi zetu. Baada ya tukio langu la kunyakuliwa, Bwana alinipa karama ya utambuzi wa kiroho. Inaweza kutambua kupitia mtazamo wa kiroho. Mhubiri alipohubiri katika kanisa nililokusanyika, sikujisikia vizuri. Sina karama ya maono kama mchungaji Robert, lakini nina karama ya utambuzi. Nilimwendea Mungu ili nipate zawadi hii. Nikasema, Bwana, nataka kutambua ni nini kitokacho kwako na kile kisichotoka kwako. Ninapokuja kutoka kwa Bwana, ninataka kuhisi furaha na ustawi kila mara kwa kuwa na udhihirisho wa kiroho katika kanisa. Ninapokuwa na uamsho wa uongo, nataka kuhisi huzuni na hisia mbaya. Kipawa changu cha utambuzi ni kupitia usikivu wa kiroho. Kila wakati ninapokaribia mtu, ninakuwa na usikivu ambao hunipa utambuzi wa roho ambaye anatenda katika maisha ya mtu huyo. Nimetoa pepo kutoka kwa waumini wanaosemekana kutumiwa na Roho Mtakatifu. Usikivu wangu unanifanya nijisikie vibaya kuhusu watu wenye mapepo. Unapokuwa mtu wa Mungu, usikivu wangu hufanya kazi kama kipima joto kinachonitahadharisha. Hichi ndicho kipawa cha utambuzi nilichopewa na karama ya kuhisi kama roho ni hasi au ni chana. Nina utambuzi wa kuhisi roho ikiwa ni malaika au ni pepo. Ina mtazamo huo wa kiroho. Na upako unapotoka kwenye mwili wangu, naweza kuona kama umetoka kwa Mungu au kwa shetani. Bado sijafungua huduma yangu, nasubiri ahadi ya Mungu. Mungu libariki kanisa linalosikia ushuhuda huu. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi share ushuhuda huu na watu wengi uwezavyo, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi na maombi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.